Asante Yesu. Asante Bwana. Baba, nakushukuru maana Mungu unatenda. Baba, heri heshima na enzi yako wewe mtakatifu pekee Bwana wetu. Asante Baba kwa mchana huu wa leo. Baba Mungu, nalibariki jina lako takatifu. Baba yangu, ninakualika mahali hapa. Roho Mtakatifu, sema na sisi mchana wa leo. Sema na nafsi yangu, roho na mwili wangu. Sema na mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu. Sema na mzee na mtoto pia. Sema nasi Baba mahali hapa. Kajifunue Bwana kwa mafunuo makuu ya utukufu wako. Kajifunue Bwana kwa hekima yako, ufahamu na maarifa yako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, katufundishe Bwana kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Mungu wetu uliye hai, maana uko mahali hapa. Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kushukuru. Asante Yesu. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Amina. Kama yupo mtu mahali hapa, naomba kwa maombi yake. Bwana, nasikia maumivu ya shingo. Maumivu ya shingo, lakini sana mkono wa upande wa kulia nyuma, nasikia maumivu ya shingo sana. Asante Baba, maana Mungu unatenda, Mungu unafanya kwa utukufu wako. Asante Bwana kwa sababu Mungu unatenda. Asante Bwana maana Mungu unafanya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naita uzima sasa.
Achia shingo yake. Asante Yesu. Asante Bwana, maana Mungu unatenda kwa utukufu wako. Pokea sifa na utukufu na heshima, Mungu unastahili katika jina la Yesu. Asante kwa uzima na kumfungua na kumponya. Mateso na maumivu yote yatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Kila uonezi wa adui na upige na kuondosha kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana Mungu unatenda kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya siku nyingine nzuri. Tuko imani mwa Bwana. Mungu wetu ni mwema. Mungu anatupenda sana sana sana. Mungu anatupigania. Amina. Leo Jumapili tarehe 22, bado kadhaa tumalize mwaka, tuingie mwaka mwingine. Hebu mshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Wengi ambao walitamani kumaliza lakini wameshindwa, hawajamaliza. Lakini mimi na wewe tumefikia leo. Hebu mtukuze Bwana kwa ajili ya hiyo. Mchana wa leo tutaongea kwa ufupi sana. Tumwamini Roho Mtakatifu dakika 30 au 40 kwa uongozi wake itanitosha. Sasa tuzungumze kuhusu Roho Mtakatifu. Nashukuru sana sababu tumeuona uwepo wake mahali hapa katika praise. Praise, Mungu awabariki sana. Tumemwona Mungu akituhudumia mchana wa leo. Leo tutazungumza swala la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si kitu kigeni kwetu. Roho Mtakatifu ni ishu ambayo au ni neno ambalo tunalisikia mara nyingi sana. Neno la Mungu si kwamba ni geni machoni kwetu, masikioni kwetu, lakini huwa tunalizungumza sababu tunakumbushana. Kanisani sehemu ambayo tunakumbushana, tunafundishana, muda mwingine tunaonyana. Ili nini? Ili walau twende tuifikie mwisho. Wanadamu tumeumbiwa kusahau. Ndio maana msiba kutokea, mtu analia sana, analia, oh, mpendwa wangu kaondoka. Mwingine yuko tayari na yeye azikwe na yule mpendwa wake. Lakini baada ya miezi kadhaa tunasahau, maisha yanaendelea. Kwa jinsi vile vile ilivyo katika maisha ya kawaida, hata ya kiroho pia huwa tunakumbushana kanisani ili kuifikia hatima yetu. Tunakumbushana, tunafundishana kile ambacho ukijui wewe na kingine nakijua, tunafundishana. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tunajikumbusha swala zima la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zawadi, ni ahadi ambayo tulipewa au tumepewa na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa duniani mahali hapa. Kipindi anaondoka aliacha ahadi ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja mmoja wetu. Zamani Roho Mtakatifu aliachiliwa kwa baadhi ya watu tu, sio watu wote. Wafalme, manabii, makuhani ndio ambao walijawa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu, baadhi ya watu tu. Lakini leo hii Roho Mtakatifu kaachiliwa kwa kila mmoja wetu. Kwa nini? Kwa lengo la kusaidiana. Bwana asifiwe sana. Kwa lengo la kukumbushana. Roho Mtakatifu kwa kila mmoja mmoja wetu kaachiliwa. Bwana asifiwe sana. Lengo kubwa kwamba kila mmoja wetu aweze kujitambua, aweze kujijua. Dunia leo shetani anatumia mbinu nyingi sana. Kila kukicha anafanya jambo jingine jipya la uelevu zaidi, jinsi ya kumbana Kumkamata mwanadamu. Mungu asaidie sana. Mahali hapa siku nilisema kwamba enzi zile miaka ya 90, zamani miaka 2000, nafika mahali hapa kwa mara ya kwanza Arusha, kwa tunasikiaga tu kwamba nyumba ya abudu shetani na sali pale ibada zao, lakini kwa siri sana. Lakini leo hii ni waziwazi na imekuwa matangazo na imekuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwa nini? Sababu kila siku nagundua jambo jipya ili kuwapata watu wengi kwa ukaribu zaidi. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo jinsi vile adui anakaribia zaidi kwa wanadamu, ndio jinsi vile Mungu pia anashuka karibu zaidi kwa wanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko karibu sana na sisi ukimhitaji. Na yeye yupo kwa lengo la kusaidia. Yupo kwa lengo la kusaidia. Leo hii Wakristo tumekuwa tukitembea kwa hali ya mazoea muda mwingine kwamba Roho Mtakatifu tunamwacha. Roho Mtakatifu yani kama vile amekuwa kama vile ni si msaada mkubwa, lakini ili Mkristo uweze kutembea katika njia ya Mungu timilifu, ni vyema Roho Mtakatifu awe msaada. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunazungumza Roho Mtakatifu leo? Maisha yetu sisi yamejawa kawaida. Kivipi? Tunaishi kawaida kabisa na watu wengine. Tofauti ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka ni matendo yake au matunda ya matendo yake. Utamjua kwa matunda ya matendo yake, na tofauti ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka. Lakini mambo mengine ni vile vile. Ukimchukua mtu aliyeamini aliyeokoka ukamweka pale na asiyeokoka ukamweka pale, hawana tofauti kama wakivaa nguo sawa. Lakini utofauti utauona tu katika matunda yao, katika matendo yao. Matendo yao utayajuaje? Aidha katika kusema kwao au kutembea kwao au kuvaa kwao. Petro alipokuwa yuko chini ya wale watu, muda ule Yesu ameshikwa, walimfuata, walimuuliza, sababu ni mmoja wao. Kwa nini? Sababu hata sema yako ni kama ya kwao. Kagoma. Sema hapana, mimi sio, simjui mtu mimi. Akasema hata tembea yako ni kama ya kwao. Kwa tofauti ni hiyo. Lakini Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kutenda, kufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Shetani anafanya kazi sana, nimesema tena kwa kificho na kwa namna nyingi, lakini lengo kubwa ni kumkamata huyu Mkristo. Sasa kama Mkristo una usaidizi wa nguvu ya Roho Mtakatifu, hatuwezi. Kwa nyakati hizi ambazo tunazo, hatuwezi. Ndio maana tunajikumbusha leo kwamba Roho Mtakatifu awe msaada kwa kila kitu chetu, kwamba unapotembea basi yeye awe msaada. Kwenye biashara yako yeye awe msaada. Kwenye kazi yako yeye awe msaada. Kwenye mahusiano yako yeye awe msaada. Familia yako yeye awe msaada. Bwana asifiwe sana. Katika huduma Yesu Kristo, Roho Mtakatifu awe msaada. Bwana asifiwe sana. Leo hii kuna Wakristo ambao wamefika mahali, wameingia mahali ambapo wanamsaidia kazi shetani pasipo wao kujua. Kivipi? Yaani wamekuwa agent wa shetani pasipo wao kujua. Na hao ni wengi sana. Mungu asaidie sana. Yaani yeye hajajiungamanisha kuwa agent halisi, lakini anakuwa agent. Hivyo mmegundua kwa nini mara nyingi kwenye TV, kwenye mara nyingi hii nani maigizo haya, shangaa mtu anachukua maji ya kunywa haya, aidha wayafunike na karatasi au wanatoa lebo. Kwa nini?
Wanafanya vile ili ile bidhaa wasitangazishe, sababu si sehemu yao kutangazo pale. Kwa hiyo either watoe lebo au waifiche, kwamba hawataki kuwa agent wa ile kampuni pasipo wao kuwa agent. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo wengine wanakuwa maagenti kanisani pasipo wao kujua. Lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakufundisha kwamba hili silo. Sasa leo nataka tuzungumze mambo gani ambayo shetani anayafanya kwa watakatifu wa Mungu, alafu wao wanaingia pasipo wao kujijua kwamba adui anawashikilia au adui anawaachilia. Shetani anafanya kazi nyingi sana kwa watu. Anaweza akamwingia mtu, mtu akawa mzushi tu. Kuzusha ni kufanya jambo ambalo halipo, yaani kulitoa jambo ambalo halipo ili kuwepo. Mungu asaidie sana. Yaani unafanya jambo ambalo halipo ili kuwepo. Sababu wewe ndio mwanzilishi, ni maana tayari umemsaidia kazi shetani. Umekuwa agenti wake pasipo kupenda, pasipo kujua. Uongo. Shetani ni baba wa uongo. Pia unajiingiza kuwa agenti wa shetani kwa yaani kuwa wakala wake, yaani kusambaza uongo pasipo kujua. Unahisi kawaida kabisa. Kama una Roho Mtakatifu kukukumbusha, huwezi kujua. Bwana asifiwe sana. Lengo letu ni kwamba kila mmoja wetu basi tufikie mahali tuingie siku moja mbinguni. Tuingie mbinguni. Haijalishi tutapitia wapi na wapi, lakini basi hatima yetu siku moja tuingie mbinguni. Maana haina maana kama tunapokea wokovu muda mrefu alafu mwisho wa siku tunaachia njiani, hatuifikii kweli, hatuifikii hiyo mbingu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu. Njia nyingine ambayo shetani anaitumia kwa njia ya utauwa. Hii ndo njia ambayo Wakristo inatuhusu tuliokoka. Kama hakuna Roho Mtakatifu wa kutoa msaada, basi njia watu wengi inawakamata. Nilikuwa natafakari kitu kimoja. Mchawi ni mtu aina gani? Saidiani. Sema mtu mchawi ni mtu aina gani? Nimeuliza eti. Sema mtu mchawi.
Mchawi ni yule afanyie ibada kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ibada kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu asaidie sana. Ni yule ambaye anatumika upande wa adui. Si ndio? Si ndio? Amina. Yeye tayari amejitambua. Sasa huyu ni agent ambaye anajijua nini anafanya. Sawa? Anajua nini anafanya. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuharibu ufalme wa Mungu kwa gharama yoyote. Huyu mchawi. Lakini bado kuna watakatifu ambao ni wataua, lakini bado adui anawatumia kwa staili gani? Sikia staili alafu jipime. Mfano mimi namzuia mtu asitumike madhabahuni namna moja au nyingine, mimi nani? Namsaidia adui pasipo kujua. Na umezidi kidogo kidogo. Kile kati wewe tu. Ina maana wewe roho huwezi kuvumilia mpaka useme kila wakati. Umeona? Kwa hiyo napoongea na wewe unaanza kunywea. Hivyo ni kweli eh? Hivyo watu wananichukulia vibaya eh? Hivyo Nini nakuaje mbele ya watu? Kwa hiyo neno langu mimi linamfanya huyu anashuka chini. Anapewa ujumbe wa kimungu, anashindwa kwenda sababu tayari jana nilisema naye. Mimi nimekuwa agent wa shetani pasipo kujua. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kufanya kazi ya Mungu sababu tayari kuna mtu amesimama kumvuta pasipo kujua. Mungu atusaidie sana. Anatenda kazi kwa siri sana. Na huyo mtu hajijui kama anamkosea Mungu. Hajui. Yeye yuko anaongea ukweli halisi ambao anauona yeye kama ni ukweli. Lakini kumbe adui anamfinyanga. Adui anatumika kuua wengine. Mfano mimi mchungaji leo nisema neno gumu kwa mtu. Ujue ni bora mtu ambaye aamini akusemea neno baya wewe, nafuu. Utaumia sema lakini ni changa. Lakini mtu ambaye ameamini amesimama, ambaye wewe unamwamini, akisema neno gumu kwako, lazima uumie. Tena utaumia sana. Kwa nini huyu? Kwa nini? Na maana mimi ni mbaya sana. Mimi sifai. Kwa hiyo huyu mtu tayari adui amemtumia, amekuwa agent pasipo kujua. Ndio pale Biblia inasema hivi, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ambaye anafanya nini? Anasababisha. Mungu atusaidie sana. Lakini Roho Mtakatifu anasimama kukuambia kwamba hili sio. Ili ukisema itamuumiza. Mara ngapi wanasemaga na muda fulani asubuhi maisha nilizungumza, nakumbuka eh? Nasema basi acha tu. Niongee mahali hapa. Mbona washuhudia kitu fulani? Alafu nasema niache. Kwamba nafika mahali unataka kuongea alafu naambiwa usiongee hili. Ili ukiliongea itamuumiza. Labda itatembea baadaye itamuumiza. Itamfikia mahali fulani kwa njia moja nyingine au mtu mwingine itamfikia itaumia. Hata kama yuko mahali hapa. Sasa hizi nafundisha mahali hapa. Lakini mwingine atajisikia maumivu. Kwa nini pastor anasema maneno haya? Anasema mimi. Sasa akiumia, mimi huwa sijamtaja mtu jina, nafundisha ujue la kwako hilo. Wanasema hivi, ukichukua jiwe ukarusha gizani, utasikia bwe limempata. Akilia limempata. Lakini ukisikia kimya, ina maana lile jiwe kule hajampiga mtu. Ukisikia unaumiza, piga mimi. Lakini wewe umerusha kwa gizani. Kwa nini tunasema maneno haya? Kwa nini tunajifunza? Kwa nini tunakumbushana kwamba Roho Mtakatifu huwa anasema? Jamani, tuko mahali hapa, tamanio langu mimi na wewe kwamba siku moja turudi mbinguni. Tamanio langu. Tamanio langu. Tunatafakari leo asubuhi tu, watu ambao nawafahamu ambao mtahudhuria. Kuna mzee mmoja alikuwa ndio ambaye kwenye kamati yangu ya harusi alikuwa yeye ni mwenyekiti. Baada ya harusi miaka miwili mbeleni akaja kafariki. Kwa ameokoka. Siku ambayo anakufa yule mzee, ule usiku aliomba sana. Aliomba sana kwa ajili ya familia yake. Aliombea familia yake, aliombea familia yake, aliombea ulinzi wa familia yake, maendeleo ya familia yake, aliomba, aliomba, aliomba. Akaingia kulala. Safari. Kama mtu mwingine mtafakari, tumekaa naye mahali hapa. Ananisimulia mume wake. Siku ambayo anakufa aliwasihi sana watu, jamani niombeni. Niombeni. Jamaa pia story tu. Jamani niombeni, pia story tu. Baadaye yeye mwenyewe akaanza kuomba. Anasema aliomba, aliomba, aliomba muda mrefu sana. Baadaye akachukua gazeti lake akajifunika, akajikunja, baadaye akajinyosha, akatulia, akaondoka. Unasikia raha. Unasikia raha.
Mwingine aliomba kwa ajili ya mjukuu wake, alimwombea, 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 mjukuu anaondoka, naye anaangalia namna hii, anaondoka. Unasikia something. Lakini haya yote ni kwa sababu kwamba lengo ifike mahali safari au ukomo wa safari yetu uwe timilifu. Inauma ukiona mtu ambaye unamfahamu kwamba mwisho wake umekuwa mbaya. Inauma sana. Ndio maana tunajifunza. Naambia kwamba mafanikio yapo tu, ni vigezo na masharti kuzingatiwa, mafanikio unayopata. Lakini haya ambayo nakwambia haya ni ya kuchumia, yani lazima kuyatafuta kwa nguvu. Haya mengine yapo, yapo, penda usipende utayakuta tu, utayakuta tu. La msingi tu vigezo na masharti zingatia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kutukumbusha, anasaidia kutuongoza na kutuonyesha yale mengine ambayo hatujui. Siku moja Paulo alikuwa anatembea. Fungua pale Matendo 16. Matendo 16, tuanzie pale mstari wa 16, tutasoma kwa jina la Yesu. Anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana wake fedha nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikia, akasikitika, akageuka, akamwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Akamtoka saa ile ile. Hizi habari tunazipata sababu huyu mwandishi anajaribu kutuelezea ni mtu wa aina gani ambaye anamzungumzia, kwamba ni kijakazi mwenye pepo ambaye alikuwa anafanya nini? Anapatia bwana zake faida nyingi sana kwa uaguzi. Anamsimulia. Lakini Paulo na wao hawakumjua haya mambo yote, walimuona tu kawaida kwamba anasimama, jamani, msikilizeni mzee, msikilizeni. Hii injili ni ya kweli kabisa, ya kimbingu hii injili. Msikilizeni yeye, msikilizeni. Kama hujui, kama una Roho Mtakatifu ndani, huwezi kujua. Utahisi kwamba anaongea neno la Mungu aliye hai. Utahisi kwamba ni mtakatifu. Utahisi kwamba yuko sawa sawa. Kumbe nyuma ya pazia kuna vitu. Paulo aliona. Alipoona alikemea. Bwana asifiwe sana. Na sio Paulo peke yake. Yesu anaongea na Petro. Anamkemea Petro, Shetani toka. Lakini Petro ni shetani kweli? Hapana. Lakini nyuma ya Petro kulikuwa na Petro. Kwa hiyo adui anamtumia mtu yeyote ambaye asipokuwa tayari kukaa sawa na Mungu, anamtumia, alafu anapeleka ujumbe wake. Mungu asaidie sana. Anapeleka ule ujumbe ambao anakusudia. Karatasi yangu imepotea. Si ninaacha. Karatasi imepotea. Fanya nini sasa? Amina. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni sehemu. Adui muda mwingine anamtumia yeyote yeyote. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu hayupo ambaye anatufundisha, Kumbusha, kutuongoza, tunaingia hatiani. Tunaingia sehemu ambayo hatujui. Na watu si kwamba hawampendi Yesu, wanampenda. Lakini adui anatumika. Adui anaangalia mapungufu nilionayo. Kama wewe ni muongeaji sana, alafu una kiasi. Biblia inasema hivi, kiasi pia ni tunda. Kiasi kama kiasi. Kula kiasi, ongea kiasi, cheka kiasi, nini kiasi. Kiasi ni tunda. Sasa kama wewe ni muongeaji sana bila kiasi, naye anatia ngumu. Unashangaa unakuwa agent kwa njia ya maneno yako mwenyewe. Anakufanya kuwa agent. Kwa staili gani? Anatupia moja, alafu anakaa. Yule ambaye hajijui, yeye anatumika tu kama kibebeo. Anabeba, anaenda, anamwacha. Bwana asifiwe sana. Lakini lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kuharibu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anakuambia kwamba hiki sicho. Yeye anatuongoza. Muda mwingine unamuona mtu ni mweusi, lakini Roho Mtakatifu anamuona mweupe. Ndio maana mara nyingi unasema inakuwaje? Mbona huyu hapa yuko hivi? Alafu Mungu anamtumia. Mbona huyu hapa yuko hivi? Alafu Mungu anamtumia. Mungu haangalii jinsi vile mwanadamu anaangalia. Lakini Roho Mtakatifu anasema kwamba hiki angalia. Siku moja nakumbuka alipiga simu mchungaji kiongozi kule aliko. Yeye kule anatumika. Alafu na bahati yeye ana manabii wengi sana ambao yani wako naye, yani wako kanisani. Kwa hiyo mambo mengi wanamwambia kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Pastor, safari usiende. Safari ukienda huku kuna ABCD ambayo imekusudiwa. Muda mwingine naambiwa kwamba hii sherehe pastor usile. Kuna sherehe moja alifanya kubwa sana ya wachungaji, kusanyika wachungaji, alafu yeye hakula. Lakini alimuonya kabla. Mungu mapema alimuonya, anambia usile. Maana safari umepotea. Mungu asaidie sana. Ujue sio kila kitu ambacho kinafanyika mtu anafanya. Wengine hawafanyi, wengine wanaandaa tu kwa moyo safi, lakini adui anafanya. Anasema hivi, mpanzi alipanda mbegu njema, lakini asubuhi yake magugu yaliota, si ndio? Nani ambaye cha magugu shambani? Ni adui. Lakini sio mpanzi, si ndio? Na siku moja mahali hapa tulikaa mbele kanisani. Tulikaa mbele kanisani. Mimi na mchungaji. Hiyo sinaongea tu, siku nyingi imepita. Lakini tayari kama wiki mbili tatu nyuma tulionywa kwamba usile. Kuna sherehe itafanyika lakini msile. Adui amefanya kitu. Tulionywa mbele. Tatu. Alafu ikawa mbaya sana. Ikawa mbaya sana. Piga picha. Mchungaji unakaa mbele alafu unapewa chakula ule, alafu nakataa. Nakumbushwa kwamba kumbuka usile. Yaani inakujia sauti kabisa kwamba usile. Alafu mbele ya watu nakataa. Usipomtii Roho Mtakatifu unakufa ndugu yangu.
Kabisa. Alafu kuna vijana wakubwa.
Unakufa kabisa, unakufa. Na Wakristo wengi, yani wachungaji wengi kwa staili hiyo wameuawa. Mungu anawaonya alafu wao wanafanya.
Ndio.
Unakufa. Unakufa. Ilikuwa ni ngumu sana, ngumu sana kukataa chakula mbele ya watu. Lakini tulikataa. Sema tunaomba tule baadaye. Sababu ya ABC. Tulikataa.
Sio tuikataa kauli. Kwa nini? Tulionye Roho Mtakatifu. Mtu anafanya jambo jema, hana nia mbaya yoyote, lakini adui ajua katika hili nitawapata, katika hili nitawapata, tuone kama hapa atasema. Lakini kumbe yeye saa anaamka yeye jana yake siku nyingi Roho Mtakatifu kashaamka, kashasema. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Anakuonya kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa nyakati hizi za mwisho Wakristo mnatafutwa. Fungua Mathayo, wiki jana tulisoma 24. Tulisoma wiki jana kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za nini? Mathayo asemi namna hiyo, hiyo ni Timotheo. Namalizia hapo. 24 Mathayo. Anasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni pale moja nimeanzia. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamuoni haya yote? Amin nawaambia, haitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. 3. Hata alipokwisha kuketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa ni lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. 7. Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Wakati huo watawasaliti kwa namna yoyote kuangamiza mpate dhiki. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema. Sijafahamu ni nini ambacho kipo ambacho kimepangwa, lakini fahamu neno hili kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwetu. Na Roho Mtakatifu anaposema, usiangalie watu wanasema nini. Usiangalie watu wanasema nini. Msikie Roho Mtakatifu anasemaje. Biblia kuna sehemu ilizungumzia, sikumbuki sehemu gani. Ila kuna nabii mmoja aliambiwa aende akaoe kahaba. Wale ambao wanasoma Biblia mtajua, wanisaidie kama mko mahali. Kuna nabii mmoja aliambiwa akaoe kahaba. Hosea. Amina, Mungu akubariki sana. Awe kahaba. Alafu akaoa. Bwana asifiwe sana. Sasa piga picha. Na Biblia imemwandika. Si kuna Hosea kwenye Biblia? Si ndio? Sasa leo toka. Mzee wa kanisa, toka mchungaji, kawe kahaba. Hivyo niambieni tu kwamba leo nitoke niende pale Grina nitafute kahaba moja mzuri mzuri, nimbebe afu nimlete hapa. Jamani, huyu mke wangu hapa. Hebu niambieni hapa mtabakia kweli? Sitongea tu mtabakia? Ah, pastor, hiyo sio, hiyo sio. Ya, huyo Mungu sio. Lakini Hosea aliambiwa. Aliambiwa. Sisemi kwamba eti leo utoke na jiwe hilo wote mmeambiwa na Roho Mtakatifu wewe, nasema na sisi pia. Sio peke yako. Amina. Roho Mtakatifu akisema amesema. Amesema. Na hawezi kusema kwa mtu mmoja. Sema jambo la kinabii, yani mara mbili mara tatu inadhihirishwa la kinabii. Inadhihirishwa. Kwa hiyo mpaka Biblia kuandika namna hii ina maana ilidhihirishwa si chini ya mara moja.
Lazima idhihirishwe, si cha mara moja. Ndio maana mara nyingi hata kuvunja ndoa inakuwa ngumu kwa Wakristo, kwa wachungaji kuvunja, mpaka Mungu mwenyewe adhihirishe, sababu yeye ndo aliyefanya nini, aliyeunganisha. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu kutukumbusha, kutufundisha, kutuongoza, na yale ambayo tunapitia, yale ambayo tunakutana nayo, yeye anasema. Yeye anasema. Ni kuwa makini kumsikiliza na Mungu utamuona. Tusimame. Nimeongea tu leo na bahati mbaya sana akasema wamechukua eti saa hizi ndio wametoa. Wametoa saa hizi. Lakini Mungu mwema. Hebu tusimame. Tusimame. Sasa tumuombe Mungu, tuombe Roho Mtakatifu aingie ndani. Wangapi ambao wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu? Nguvu ya kwanza ya Roho Mtakatifu ya udhihirisho ni kunena kwa lugha. Mahali hapo wangapi ambao wananena kwa lugha? Wachache sana. Wale ambao hawaneni kwa lugha, naomba tujiandae. Roho Mtakatifu anaingia ndani na Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ili akae ndani yako ni lazima baadhi ya vitu tuvitoe. Amina. Tuvitoe. Yeye ni mtakatifu. Sio mpaka pasta kuwekea mkono. Ukiwa na nia thabiti, nia ya dhati, Roho Mtakatifu anaona zaidi ya pasta anavyoona. Kwa hiyo anaingia. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii miili ni hekalu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikiwa sawa sawa, ukamfungulia mlango, yeye anaingia na anakaa. Amina. Na anatusaidia. Yale ambayo nimeongea mahali hapa yadhihirika kwako, utamuona. Atakuja mtu ataambia, angalia, hii sio. Hii sio. Nilikuwa nasimulia habari za kule Musoma. Wale watu au manabii wale walikuwa wanamwambia usiende kule, usiende kule. Siku moja akasema, kwa nini? Mbona hii hapa tumeomba Mungu, kama hii hapa ni yenyewe? Kwa nini tusiende? Mungu akasema, nenda. Ingawa wametoka nabii, lakini nende. Yule akaenda. Yale ambayo yamezungumzwa hayakuwa vile. Kwa nini? Baadaye aliniambia, niambia tuombe. Mungu ni mwaminifu. Na Mungu anasema, Mungu anadhihirisha. Kama ni kweli basi itakuwa, kama si kweli itakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeye atatusaidia kwa yale ambayo ni magumu hatuyajui, yeye atatufunulia. Bwana asifiwe sana. Karibu praise team, tumwabudu Mungu. Tuabudu kwa kuzama. Tuabudu tuzame, alafu tuingie. Unajua kuna vitu vingine Roho Mtakatifu anakufundisha, alafu unajiuliza. Karibu praise. Unajiuliza hivyo kwa nini Mungu? Jamani, Roho Mtakatifu anaona. Kwa nini hiki kiko hivi? Kwa nini hii inakuwa namna hii?
Roho ishuke tena, Roho ishuke tena, Roho ishuke tena, kama